Tunajua maisha ya Sara na Ibrahimu. Mungu alimwambia, nitakubariki, uzao wako Ibrahimu utakuwa kama nyota za angani, utakuwa kama mchanga wa pwani. Lakini maisha kadri alivyoendelea, Sara akakata tamaa, akaona kwamba hakuna matumaini tena. Sara alichokiona, aliona yeye na mumewe wanaelekea uzeeni sana na watakufa, hawataacha mrithi. Akaanza kuongea na Abrahamu, akamwambia, mume wangu, tazama mimi ni mzee sasa. Je, hatutapata hata mtoto kutoka katika kiuno chako atakayekuwa mrithi wako wewe? Ni kwamba sauti ya Sara ikasikika kwenye masikio ya Ibrahimu. Sauti ya Sara inaanza kukipanda kitu kwenye maisha ya Ibrahimu. Sara anaanza kupanda kwenye maisha. Biblia inasemaje? Sauti ya Sara ikasikika masikioni pa Ibrahimu, mpaka yule Sara anachukua Hajiri Mumisri mjakazi wake anampa Ibrahimu. Ibrahimu akamfahamu na Hajiri akapata mimba. Baada ya kuona hiyo kidogo, Sara akawa kama anazinduka kidogo. Lakini pamoja na kuzinduka, aishapanda mbegu. Ubao ulionipata Bwana kuhukumu, kwa sababu nimekuwa duni machoni. Ibrahimu na hapana, wewe ndio mwanzilishi. Bwana ahukumu katikati yangu mimi na wewe. Mtoto wa Mungu, Mungu atakulipa kwa yote utakayoyafanya. Kwa yote utakayofanya hapa chini ya jua, Bwana atalipa, na mbinguni Bwana atakulipa. Utakachokifanya ndani ya mwaka huu kitazaa utake usipotaka. Biblia inasema baadaye sasa akapata Isaka. Isaka alipoachishwa kunyonya, Ibrahimu akafanya karamu. Kwenye karamu Sara anamuona Ishmaeli anatokea. Sara akaanza kupata nini? Uchungu. Anaanza kuongea na Ibrahimu, akamwambia mfukuze Ishmaeli na mama yake. Halo? Mfukuze nani? Ishmaeli na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma ili tuende vizuri tukiwa tunaelewana vizuri. Mwanzo 21 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Mmisri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu nani? Isaka. Lakini wakati Sara anapanda mbegu kwa Ibrahimu, alimwambia katika viuno vyako angalau tupate mtoto atakaye kuwa mrithi. Ni kwamba Sara alikuwa akiongea na Ibrahimu watafute mtoto kwa Hajiri ili aje kuwa mrithi wakati wao wataondoka wapi? Duniani. Sara akakosa uvumilivu. Sara akashindwa kutulia. Biblia inasema mpaka Sara anakuja sasa kwenye ile ahadi ya Mungu, anapata naye Isaka. Na baada ya kupata Isaka, Sara anaanza kupitia kipindi cha maumivu. Anaanza pita kwenye wakati wa kusononeka. Kwa nini Sara anapitia kipindi hiki cha kuugua, cha kuumia moyo wake? Ni kwa sababu alikosa ufunuo, alishindwa kuvumilia na akapanda mbegu ambayo imekuja kuzaa maumivu wakati wa majibu yake kwa Mungu. Kwa hiyo kuna watu Wapo kwenye safari ya kutendewa na Mungu, wako kwenye safari ya kukumbukwa na Mungu, lakini kabla hawajakumbukwa na Mungu kuna mchakato, kuna distance hapa katikati. Katika kile kipindi unachosubiriwa kutendewa na Mungu, unafanya nini? Unatenda nini? Mbegu gani unazozipanda pale unakosubiria kutendewa na Mungu? Sara wakati anasubiria ahadi ya Mungu alipanda mbegu gani kwa Ibrahimu? Mbegu Sara aliyoipanda Ibrahimu, naomba kaingie kwa Hajiri tupate mtoto atakayerithi. Hiyo ndiyo mbegu aliyoipanda. Na angalia wakati Sara anaingia kwenye ahadi ya Mungu, kile Sara alichokipanda kikaanza kumkosesha raha katika majibu yake. Kile Sara alichokipanda kikamnyima furaha wakati wa kukumbukwa na Bwana. Kuna watu wanaingiaga kwenye majibu ya Bwana, wanacheka mwezi mmoja, mwezi mwingine unakuwa ni wakilio. Kwa sababu gani? Kuna jinsi walijichukulia kipindi wanasubiria Mungu awatendee katika maisha yao. Elewa kwamba unachokifanya wakati kitakapoanza kuzaa kinaweza ikakupa maumivu ama furaha. Mungu anamwambia Yeremia, nalikutakasa na nikakubariki, lakini Yeremia yuko kwenye mateso, yuko kwenye mapito, anaanza kata tamaa. Kuna mtu Bwana akimuona hapa anamuona ni mbarikiwa. Kuna mtu Bwana akimuona hapa anamuona ni mtu wa tofauti, anamuona ni mtu ambaye nyuma yake kuna maelfu watakaosaidiwa kwa ajili yake. Lakini wewe unaanza kupanda mbegu ambayo wakati Bwana atakapoanza kukubariki itakunyima raha katika baraka hizo utakazozipata. Sara anamwambia Ibrahimu, Ishmaeli hatarithi pamoja na mwanangu. Wewe Sara, mimi ningekuwa Ibrahimu, wewe Sara, si mwenyewe uliniambia niingie kwa Hajiri nipate mtoto atakayerithi? Inageukaje leo useme hatarithi pamoja na Isaka? Upandacho ndicho uvunacho. Kuna watu wanadhani wanajisaidia, lakini subiri, ule msaada unaojisaidia utakuja tu, utakuja. Lakini maandiko yanatuambia katika ule mlango wa 26 Mwanzo 12, Isaka ye alipanda mbegu, naye baada ya kupanda akavuna, mpaka ikaleta heshima kwake. Na kuombea kwa Mungu upande mbegu itakayoheshimisha maisha yako. Kila mbegu itakayoleta machozi kwenye maisha yako ikaharibike kwa jina la Yesu. Mbegu itakayoheshimisha kwenye maisha yako ikachipuke kuanzia sasa. Nafuta kila mafunuo ya kupanda mbegu zitakazoumiza maisha yako baadaye, na achilia ufunuo wa kupanda mbegu itakayoleta heshima mbele yako siku inayokuja. Haleluya, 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 haleluya. Kwa nini tusome historia ya Sara? Mungu anataka uelewe kwamba unaweza ukafanya kitu leo kikaja kukunyima raha wakati utakapokuwa umekumbukwa na Bwana. Unaweza ukafanya maamuzi leo wakati utaketishwa kwenye season yako. Unajua kila mtu ana season yake. Mimi Pastor Shukuru naweza kuwa kwenye season yangu leo, wewe utakuwa kwenye season yako kesho, na mwingine kesho kutwa. Lakini hiki kipindi ambacho Pastor Shukuru mimi sijaingia kwenye season, kuna vitu navifanya. Vile vitu navyovifanya vinaweza vikanipa furaha kwenye season yangu ama vikaninyima furaha. Kwa ukae unaelewa, hata kama upo kwenye ukame hivyo ulivyo, kuna season yako inakuja. Kuna kipindi chako kinakuja. Kwa kile kipindi kinachokuja, wewe unatakiwa kukilinda. Usije ukaugua, usije ukaumia kama Sara alivyoumia. Sara kuna season ilikuwa anamsubiria, lakini akashindwa kuwa na maono. Akaipanda mbegu ambayo itamnyima raha, itamkosesha amani kwenye season yake. Ibrahimu alisikiliza. Unajua bila Sara Ibrahimu asingeweza ingia kwa Hajiri. Maana Biblia inamshuhudia Ibrahimu alikuwa ni mkamilifu tena mwaminifu. Lakini aliposikia mbegu Tena mbegu ya Sara ilikuwa ni mbaya, ilianza sikika kwenye masikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikampa. Na kama Biblia inasema, Sara akamwambia yule Ishmaeli hatarithi. Kulikuwa kuna utata hapo, mfukuze. Angemwambia basi sitaki tena, aingie kwenye karamu. Lakini akaongeza na kusema fukuza. Ni kwamba ili ufike muda wa kumfukuza mtu kwenye nyumba yako, ni kwamba umekereka sana, ni kwamba amekuumiza sana, ni kwamba amekuuzi sana. Lakini kama Ishmaeli anamuuzi Sara, Sara ndiye matokeo ya Ishmaeli. Halo? Halo? Naongea hivi, kuna vitu vingine mnavifanya mnafikiria mnatenda wema, kumbe mnaumiza maisha yenu ya kesho. Kila kitu unachokifanya kifanye ukiwa katika roho. Kuna vingine tunafanya kwa emotion, kwa kukurupuka, vinakuja kuwa hasara kesho yetu. Mimi najifunza mwaka huu natakiwa nitembee namna gani. Lazima mwaka huu nianze kwa prayer, nianze kwa kumtumikia Mungu, ili kabla tujamaliza mwaka Mungu awe ameinua taji la heshima juu ya maisha yangu. Naamini hivyo. Wewe unaamini nini? Wewe unatazama nini? Wewe umejiandaa kwa nini? Sikia, usikubaliane na ujinga. Usikubaliane na vitu ambavyo vitakupa mateso. Usikubaliane navyo. Unajua, haujajua we ni nani. Mimi nashangaa mtu ana maono makubwa alafu anaishi kama mtu asiyekuwa na maono. Sikia, mtu mwenye maono hatembeagi kama mtu asiyekuwa na maono. Kuna vitu tofauti kabisa. Mtu mwenye maono anatembea sawasawa na maono alionayo. Chukua maono yako, weka kwanza mezani, afu anze kujipima. Hivi haya maono ninaweza kutembea kama haya maono nayoyaona? Ndo uanze safari sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie aliye karibu yako, unasikia? Mwambie umejiandaa kupanda nini? Mwambie tena umejiandaa kupanda nini? Mwambie usimwogope, mwambie umejiandaa kupanda nini? Unapanda hasara ya kesho ama unapanda furaha ya kesho? Mwambie uwe makini sana, utaonekana huko kiroho kumbe unapanda mbegu mbaya. Kupanda na kuvuna. Kama tupo kwenye mwaka wa kupanda na kuvuna, tutaishije? Lazima tusiambie tu watu, hey, utavuna kwa kuna principles za kuvuna na kupanda. Hautapanda maharagwe uje uvune mahindi, hapana. Hautapanda maharagwe uje uvune ngano, hapana. Si Isaka wanasema alivuna vipimo 100 kwa kipimo kimoja. Ni kwamba uwe na uhakika ukimwongelea mtu ubaya, huwa atakuongelea mara 100. Si ndio tafsiri yake? Uwe na uhakika ukimkosesha mtu amani, wewe atakukosesha amani mara 100. Uwe na uhakika ukimsumbua mtu, wewe utasumbuliwa mara 100. Ndio tafsiri yake jamani, ama sio? Sasa unatakiwa le, kumbe nikimsemea Samson, nikimwongelea Samson uongo leo, kesho 100. Hivi naeleweka? Alipanda akavuna vipimo 100 kwa kimoja. Kanisa, naomba turudi hapa tuelewe vizuri. Kuna watu tutatoka hapa wataenda kodisha mashamba vijijini huko Dodoma, Singida, nini, watafikiria tu hiyo ndo mbegu. Haleluya. Na kuna watu watachukua mpaka eka 100, wataenda chukua mpaka mkopo benki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana anazungumza nawe kwa jinsi ya rohoni. Bwana anataka upate maarifa. Sikia, kuna wakati unaweza ukakaa. Hiyo wanadamu hatuna tabia ya kuona kila kitu mwanadamu anachokifanya. Lakini kuna watu wanajifanya wajanja mpaka wanakuwa wajanja mbele ya Mungu. Kuna watu Wanafikiri wameshaziba mpaka macho ya Mungu. Lakini sikia, unaweza kuwa mjanja mpaka mbele ya Mungu, siku Mungu atakufanyia ujanja utajuta. Na Ufunuo ametuambia mchafu azidi, mtakatifu azidi kutakaswa, mtenda maovu azidi kutenda nini? Naja upesi na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu kwa kile utakachokipanda mwaka huu utakivuna. Ukipanda maombi utavuna majibu ya maombi. Ukipanda uaminifu utavuna majibu ya uaminifu. Ukipanda imani, hapo napapenda sana, hapo napapenda sana. Biblia inasema imani huona vitu ambavyo havipo kuwa vipo. Sasa wewe unapanda, unaanza kuona kwamba nitajenga nyumba mwezi wa 8. Nyumba haipo, unaanza kuiona nyumba mwezi wa 8 kwa sababu umepanda imani. Mwezi wa 8 unajikuta umejenga nyumba. Eleweka? Unaanza kuplan, Mungu mwezi fulani hapa katikati nataka ni fight, nataka nitumike. Ikifika mwezi wa 7 naanza ABCD. Umepanda, hiyo ni mbegu. Hiyo ni mbegu my dear. Hiyo ni mbegu. Sasa wewe unapanda tu, Mungu sijui kama utanisaidia, Mungu itawezekana kweli mwaka huu? Ushapanda mashaka, utavuna mashaka tu. Wenye imani wangu wakisitasita, mimi Mungu sina furaha nao. Je, katika maombi tunapoanza omba, umepanda mashaka yameunganika pamoja na maombi yako ama vipi? Haleluya. Umepanda nini? Na umejiandaa kupanda nini? Tuko tunaomba mwaka huu Mungu atatuheshimisha. Je, katika kuomba kusubiri ile heshima umeona nini? Umeona kufeli? Kuna watu kutokana na changamoto wametengwa na familia zao, wametengwa, yani wamefukuzwa, wamewekwa mbali. Haujawekwa mbali, acha wakuwekwe mbali. Bwana atakapokukaribisha watajileta wenyewe. Unajua tatizo la kanisa, kanisa wanataka tu fake miujiza ili wajue kwamba Mungu yupo. Lakini kuna kipindi cha kufeki na kuna wakati kipindi cha kufeki miujiza itaisha. Je, kama ulizoweza kanisa kufeki miujiza, kipindi hicho kikisha itakuwaje? Maana kila jambo lina mwanzo na lina mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana na wewe ambao ulizoea kuishi kwa kudanganya, kuna siku utakosa wa kukudanganya, ni kwamba utakufa. Mtu aliyezoea kuishi kwa kudanganya, akikosa wa kumdanganya anakufa moja kwa moja. Anakufa, hautaelewa hiyo kauli. Ndio maana kanisa la Mungu tuelewe kwamba huu ni mwaka wa kupanda na kuvuna. Kama ni mwaka wa kupanda na kuvuna, tunatakiwa tuishi rohoni, tunatakiwa tukae rohoni, tukitembea tutembee kama watu wenye ufahamu. Paulo anasema hivi, tulipokuwa watoto tulitembea kama watoto wadogo, tulipokuwa watu wazima tulibadilisha yale mambo ya kitoto tukaanza fanya mambo ya watu wazima. Sasa mwaka huu itawezekanaje tufanye mambo ya kitoto? Mwaka huu itawezekanaje? Unajua alipokuwa anasema utotoni, alikuwa anasema habari ya upagani. Kabla hatujaokoka tulitenda dhambi, lakini tulipookoka tukaacha dhambi, tukawa na matendo ya watu waliookoka. Sema nitapanda mbegu njema. Biblia inasema Wafilisti walikuwa wamevifukia visima vya Isaka, vya babake Ibrahimu. Isaka sababu Mungu amembariki, akaanza kazi ya kufukua nini? Ni kwamba anaanza tetea hata ule urithi wa baba yake, hata ile haki ya baba yake. Mungu akiona vyema akubariki mpaka vile ambavyo wazazi hawajagusa uviguse wewe. Mungu akiona vyema akuinue mpaka heshima wazazi yako walitakiwa kuigusa hawajaigusa, uiguse wewe kwa jina la Yesu. Mungu akubariki mpaka vitu vilivyokufa kipindi cha wazazi wako uviweke kuwa hai kwa jina la Yesu Kristo. Na Biblia inasema kisima cha kwanza wakakifukua, wakatokea wachungaji, wakagombana na wachungaji wa Isaka, akawaachia. Cha pili, lakini Isaka akaenda mahali pengine, wakafukua kisima na kikapatikana, yakapatikana maji mazuri, na hapo wakapaita Rehoboth. Mungu Ametuonekania na ametupa amani. Ndio maana nasema leo Bwana akupe amani. Mungu atakupa furaha, Mungu atakupa amani, Mungu atakuheshimisha. Amen. Niumbie, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka. Imba, niumbie, niumbie, oh, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele. Inua mkono wako juu. Nitombo anze fungua kinywa chako. Kila mbegu iliyokuwa imepandwa mbaya ikaharibiwe kwa jina la Yesu. Mbegu zilizopandwa na watu mbaya ili kuharibu maisha yako zikaharibiwe leo, zikaharibiwe leo, zikaharibiwe leo. Anza omba kwa Mungu, mwambie Bwana, kila mbegu mbaya iliyopandwa ili kuharibu maisha yangu. Kuna na mbegu zingine ni watu wamepanda zikaota kwa ajili yako. Mwambie Bwana, nasambaratisha kila mbegu mbaya, kila mbegu zinazochipuza matunda mabaya, kila mbegu zinazozalisha mateso, kila mbegu inayozalisha aibu, kila mbegu inayozalisha aibu, kila mbegu inayozalisha aibu, mbegu inayozalisha aibu ikaharibiwe. Karibu kwa maombi, anza omba, anza omba, anza omba. Piga makofi, haribu kila mbegu, kila mbegu inayoharibu, kila mbegu inayozalisha mabaya. Woo! Anza omba, mwambie Bwana, kila mbegu inayoharibu, kila mbegu inayoteketeza, mbegu inayoleta udhaifu, mbegu inaondoa furaha yangu, kila mbegu mbaya ikaribiwe, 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 ikaribiwe. Piga makofi yako, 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 piga makofi yako. Rababababa. Hey! Hey! Kariabasha katarabia shakara baba baba. Rebo shapa papa kariabash. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mbegu mbaya na iharibu leo, na iharibu leo, na iharibu leo, na iharibu leo, na iharibu leo. Mbegu inayozalisha mateso, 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 mbegu inayozalisha aibu, mbegu inayozalisha aibu, na iharibu leo. Kuna mbegu watu wamepanda zikaharibu maisha ya watoto wako. Leo kila mbegu inashushwa. Naomba amani, naomba ushindi, naomba kibali, naomba faraja, naomba faraja. E Bwana, kila mbegu, kila mbegu, kila mbegu, kila mbegu, kila mbegu, kila mbegu, kila mbegu ya ba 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 ba. E Bwana tawala, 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 e Bwana, e Bwana, e Bwana, ukatawale leo, ukatawale leo. Na haribu kila mbegu mbaya, mbegu zilizopandwa na watu zikaharibu maisha yetu, tunaziharibu leo, tunaziharibu leo, tunaziharibu leo. E Bwana, ile mbegu ya Wafilisti, mbegu ya Wafilisti, mbegu za adui, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mbegu Kila mbegu iliyopandwa mbaya, kila mbegu mbaya iliyopandwa ili kuharibu maisha yako, ili kuharibu maisha yako, ikang'olewe leo, ikang'olewe leo. Biblia inasema walipopanda adui naye akajipenyeza, akaja kupanda. Kila mbegu mbaya, mbegu inaozaa mateso, mbegu inaozaa aibu, mbegu inaozaa hasara iliyopandwa. Kuna wengi wamegeuza vinywa vyao kuwa mbegu inaochipuza matunda ya mateso kwenye maisha yako. Leo hiyo mbegu inang'olewa, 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 inang'olewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kila mbegu, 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 Baba, kila mbegu. Ninaomba uombe, haribu kila mbegu, haribu kila mbegu inayoharibu maisha, inayokunyima furaha, inayokunyima furaha. Tuko tunang'oa, tunateketeza, tunateketeza, tuna disconnect, tuna disconnect. Wewe ni Mungu uliye hai, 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 wewe ni Mungu uliye hai. Baba, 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 hii mbegu inaoleta aibu, hii mbegu inaoleta hasara, Baba, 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 mbegu inaofanya watoto wako wasiendelee, hii mbegu Baba, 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 mbegu zilizopandwa na familia zinaleta mateso Bwana, tunazing'oa, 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 nang'oa, nang'oa, nang'oa. Jehova Jire, Jehova Rafa, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tawala leo, tawala leo, tawala leo, tawala leo. Baba, hapana, hatuwezi tukaendelea na hizi mbegu, bado zinasumbua maisha yetu, zinasumbua maisha yetu. Rabashaka ta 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 ta. Baba, Baba, kuna mahali mbegu zilipandwa bila sisi kujua. Sikia, kuna mbegu nyingine zilipandwa bila we kujua na kuota kweli zikaota. Kuna mbegu zingine zilipandwa kwa siri bila we kujua, na zilipoota zilianza kuleta mateso kwenye maisha yako. Hatutaweza endelea bado pakiwepo mbegu zinazochafua maisha, pakiwepo mbegu zinazoturudisha nyuma, pakiwepo mbegu zinazoharibu furaha yetu. Wengine mbegu zimepandwa na ndugu zao, wengine mbegu zimepandwa na marafiki zao, na wengine mbegu walipanda wenyewe. Sema, e Bwana Yesu, kila mbegu inayoharibu, kila mbegu isiyoleta furaha ikaharibiwe leo. Natumia imani leo kuharibu kila mbegu iliyoota inayoharibu maisha yangu. Sema Baba, sema Baba, mtoto wako niko hapa. Mateso kuna wakati yanazidi, kumbe tatizo ni mbegu. Sema Baba, Baba, zile mbegu za Wafilisti naziharibu kwa jina la Yesu. Sema Baba, neno lako likae ndani yangu kuwa mbegu halisi itakaozaa matunda mema. Sema mbegu za chuki ondoka kwenye maisha yangu. Mbegu za maneno machafu ondoka kwenye maisha yangu. Mbegu za unafiki achia maisha yangu. Sema Baba, nimekataa kila mbegu mbaya inayosumbua maisha yangu. Piga makofi yako, haribu kila mbegu. Hatuwezi endelea tukiwepo bado na mbegu zinazochafua, zinazoharibu. Raya malabrasha karia ta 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 ta. Haribu, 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 haribu. Oh. Hebu omba, haribu hizo mbegu, haribu. Yabasha ta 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 ta. Haribu hizo mbegu, haribu, haribu, haribu.
Niongoze, Bwana ulisema naposhindwa ni wema na fadhili, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, siku zote za maisha. Hakika, hakika ni milima yoko osi unisikie, unisikie unapozuru, unapozuru wengine, naomba usinipite. Mwambie tena Bwana, usinipite Bwana, usinipite Mwokozi, unisikie, unisikie unapozuru wengine, unapozuru wengine, naomba paza sauti yako mwite Bwana, ita Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, unapozuru wengine, E Bwana usinipite. Ita Yesu, Yesu, oh Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine Bwana, unapozuru wengine, E Bwana